Alright. Usisahau ama usishangae ni kwa nini momero yangu leo haitaki kunyoka. Kunalingana ni nani nilikisi. Mwanzo najaribu ko limekataa kunyoka. But alright, asante basi. Maridadi. Moja kwa moja basi tunakuja kulianza picha letu design kama hii shasha. Endapo ni picha ambayo hapa basi nimeweza kuletwa kwako na producer kwa jina la Boney Kapoor. Endapo Saranda Kapoor ama ukipenda Boney Kapoor. Boney Kapoor huyu ni producer moja kutoka kwa upande wa Bollywood. Picha The Wanted. The Wanted ikiwa hapa basi ni title kamili la horror cinema, na tunakuingilia moja kwa moja hapa basi bila shaka pale hadi kule upande wa United States of America, upande wa United States of America. Na endapo hapa basi bila shaka pale tunakuja kumpata hapa basi ukipenda jangili fulani ambaye anajulikana kama vile Don Gani. Don Gani hapa basi bila shaka pale kujionea pigano za kickboxing. Alikuwa amekuja kujionea pigano ambazo hapa basi zinaendelea ara za nyawizi. Pigano hapa basi bila shaka pale ukipenda za kickboxing sasa. Cheki maneno, pigano za kickboxing. Huyu ni jangili moja kati ya magaidi ambao ni hatari zaidi kule upande wa India shasha. Ni jangili moja kati ya magaidi ambao ni hatari zaidi kwa upande wa India. Alala, ashalala, Boney Kapoor ndiye producer wa Horror Cinema. Uko naye hapa basi bila shaka pale Don Gani. Don Gani ni huyu jangili shasha. Kwa uwanja nako ni kitanzi baina ya wanawake. This is hapa basi bila shaka pale women kickboxing, lakini alipigiwa mawasiliano,
Shaina from Mumbai.
Hold करने दे।
akapigiwa mawasiliano kuchomoka upande wa Mumbai, India. Chukua kisha yule manzi kiss of death, kisha kumalizia mwenzake. Don Gani alipigiwa mawasiliano akafahamishwa namna gani?
बोलना बोलना आगे बोल।
Golden is dead.
Murder हो गया है और यहाँ पानी के माफिक खून बह रहा है।
तुम लोग कुछ मत करना, मैं परसों मुंबई।
Simu kuchomoka upande wa Mumbai, India. Akapigwa simu kuchomoka upande wa Mumbai, India, akafahamishwa kuwa naibu yake kwa jina la Golden ameuawa. Makusha. Naibu wake kwa jina la Golden ameuawa. Lakini hapa basi kuna jamaa kwa jina la Tony. Tony ni msaliti.
Tony here.
Tony here.
मैं परसों मुंबई आ रहा है।
खबर पक्की है ना?
Don Gani is coming to Mumbai. Is coming to Mumbai. Kuna mtu fulani amepigwa simu. Oh, wewe unaniuza eh? Eh, unaniuza? Jangili akamaliza yule Tony. Kwani ni nini ambacho kinaendelea ndio Tony amalizwe, na ni kwa nini Don Gani aweze kurudi hapa basi upande wa Mumbai, achomoke United States of America na kurudi hapa basi upande wa Mumbai? Kuna nini? Hebu tuone hapa basi 3 months ago upande wa Mumbai. Ina maana miezi 3 iliyoweza kupita hapa basi kwa upande wa Mumbai shisha introduction ya sinema shisha. Moja kwa moja sasa, wapenzi watazamaji, na kuchukua design kama hiyo hapa basi na kurudisha kwa upande wa Mumbai, India, Mumbai, India shisha.
आला अफसरों के
Ikiwa hapa basi ni ruti za introduction huko ikiwa hapa basi bila shaka para picha umeandaliwa na jitu kwa jina la Salman Khan. Salman Khan akiwa starring kwenye horror cinema. Ruti kando pia utaweza kumpata manze kwa jina la Ayesha Takia.
लेकिन इस gang
Na kumbe inasemekana upande wa Mumbai ni pale ambapo basi kuna vikosi viwili vya kigaidi ambavyo hapa basi bila shaka ambavyo hapa basi kikosi kimoja kinaongozwa na jitu kwa jina la Don Gani.
बाहर मैंने जो एक हुआ
Don Gani hapa basi bila shaka pale anaongoza kikosi kimoja cha kimagaidi, na kuna kingine Datta Pawale.
रास्ते
Unaona vikosi vyote viwili ndizo vikosi ambavyo zimekuwa zikiterrorize huku upande wa Mumbai. Unaona vikosi vya hawa magaidi, na hivi vikosi vyote viwili vimekuwa vikipigana. Kikosi hapa basi chake Don Gani na kikosi chake Datta Pawale. Na Datta Pawale alikuwa anamfanyia kazi wakati wa zamani hapa basi Don Gani. Akajiuzuru kwenye kikosi cha Don Gani na kisha akatengeneza kikosi chake huyu Datta Pawale sasa.
Unaona? Kwa hivyo kwa ufupi hapa basi kuna vikosi viwili vya kimagaidi. Kimoja chake Don Gani na kingine chake hapa basi bila shaka pale Data Pawale. Data Pawale ako na naibu yake kwa jina la Shiva, na kisha naye hapa basi bila shaka pale Don Gani ako na naibu yake kwa jina la Golden, pamoja na manze kwa jina basi la Shayana.
कार्रवाई है।
Ala, hii story yote basi wanapolisi walikuwa wanafahamishwa. Na kumbe hapa basi kumekuja kuletwa commissioner wa kiwanapolisi. Kuna commissioner wa kiwanapolisi kwa jina hapa basi la Commissioner Ashraf Khan. Commissioner Ashraf Khan amekuwa akikabiliana na hizi vikosi vyote viwili, lakini inakuwa ni ngumu sana. Mwanzo hapa basi zile vikosi vyote vya kimagaidi hapa basi ziko na political backup. Kuna wanasiasa fulani ambao hapa basi wanazipatia backup, yani kuna vikosi, yani kuna wanasiasa ambao wanasaidia wale magaidi. Kila kikosi kina msaidizi. Na kwa hivyo hapa basi ndio huyu Commissioner Ashraf Khan akadai one day one time atakuja kutengeneza sasa undercover. Atatengeneza kikosi cha undercover waweze kuchunguza wale magaidi.
हाँ।
Alright, upande wa Mumbai sasa tukuje kupata sasa vikosi vya kimajangili. Kwanza kuna jamaa kama huyu kwa jina lake basi Aje.
अभी कहा
Aje huyu sasa. Aje wao nao wanafanyaga kazi ya kulipwa. Ukitaka mtu auawe unakuja unalipa Aje. Unaona? Unalipa Aje. Aje wanakuwa na kikosi cha mabeshte. Ala, alright. Sawa sawa basi. Sasa Aje na kikosi chake cha mabeshte wameweza kutumwa waweze kumwangamiza hapa basi huyu jangili ambaye amevalia bantana shasha. Wololo yaye. Akawafikisha. Hawa ni majangili wake hapa basi bila shaka pale Don Gani. Ni majangili wake basi kwa jina la Don Gani. Ni majangili wake kwa jina la Don Gani. Lakini hapa basi kuna kikosi ambacho kinakuwaga independent. Hicho kikosi waga basi ukitaka mtu auawe unakilipa. Kisha kinaongozwa na nani? Aristane kwenye sinema, jina la sinema Radhe Jadvia, ama ukipenda Salman Khan. Jina lake original Salman Khan.
Okay.
Akamwambia hapa basi best yake ondoka. Okay, kazi nimemaliza. Mtazamaji sikiza, hawa ni majangili wake Don Gani na Data Pawale. Data Pawale ni jangili mwingine. Data Pawale amelipa kikosi hichi hapa basi cha mabeshte kama vile akina Salman Khan waweze kumua huyu Jeans. Jeans ni wa kikosi chake hapa basi Don Gani. Alright, huyu ndiye jamaa aliyestari kwenye sinema. Jina lake ni Salman Khan. Bas, huyu akafunga mlango. Unafunga mlango ya nini Vavarai? Lazima ngoja nikuonyeshe. Wewe, nyinyi ndio mnatuchokoza mnatuleta hapa. Nimefunga hiyo mlango kwa sababu lazima tukuue. Na akatupa funguo. Vavarai, ukatupa funguo utalia ukitafuta ufunguo mlango uhepe. Jina la hujangili ni Jeans. Jeans mwenyewe ndio huyo. Salman Khan. Huyo ndiye jamaa restana kwenye sinema. Yeye anakuwa na kikosi fulani cha mabeshte naye hafanyagi mtu yoyote kazi. Chukua moja. Ukafunga geti ati muniue. Akaanza sasa. Majangili wake Don Gani. Lelwa yeye na mabeshte wake wamelipwa na Data Pawale. Kitanze shasha. Wa! Huyu ni umeme nani? Chuma. Pata huyo. Gigigigigigi. Anaitagwa Salman Khan. Anaitagwa Salman Khan. Na yeye bana machizo. Chukua. Ai, jangili kona ile fungua weshe. Alichoka akifunga mlango. Sasa anatafuta funguo hepe. Anatafuta funguo hepe shasha. Pitu pandwa chini design kama hiyo shasha. Kisha kuwawekelea. Hii ni kazi amelipwa. Amelipwa. Amelipwa na Data Pawale. Aweze kuwashambulia majangili wake Don Gani. Washalala. Majangili ambao wanaogopewa zaidi huku mtaani. Lakini sasa jamaa wetu Salman Khan dangamanya. Salman Khan dangamanya. We Salman Khan dangamanya, cheki maneno Kidogo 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 kidogo. Jamaa kumbe ni kufuri anajaribu kupepeta. Ahepe. Majigiri wote wameonwa kando. Bavarai, ukachoka ukifunga. Ha? Nilikuambia tu usifunge gate. Eh? Na akachomoka. Salman Khan, Jitu, jamaa na Ari starring kwenye Horror Cinema, waya ya umeme.
अपने कज़न से मिलने जाने वाला था ना, तो जा।
Ya, hapa basi nishakufahamisha jamaa wetu anakuwa na kikosi chake hapa basi cha mabeshti. Wao hawafanyii mtu yoyote kazi. Anakuwa na kikosi chake hapa basi bila shaka pale cha mabeshti. Alright.
हाँ।
Kumbe sasa moja kati ya mabeshti wake ndio huku kwa jina la Aje.
Phone.
Aje babake anakuwaga hapa basi bila shaka pale na gym. Pale mamanzo anakujaga kufanya nini? Pale mamanzo anakuja kufanya mazoezi. Wawe kati ya mamanzo ambao anakuja kufanya mazoezi ara zenyewe hizi ni ikiwemo hapa basi manze kwa jina la Aisha Takia. Na jamaa wetu anamuonaga Aisha Takia anatokwa na wazimu. Kwanza kumuona tu hivi akaanza kuimagine ati manze akiwa malkia na yeye akiwa queen. Inaitagwa daydreaming. Kuona manze tu cheki manze kwa jina la Aisha Takia. Olele yaye ashalala inda. Sasa hii ni daydreaming. Ana imagine ati manze akiwa malkia na yeye akiwa mfalme. Hii sasa ni imagination, ni kuota naota. Huku naye aje amehandwa na babake. Kila siku nakuja hapa kuchukua pesa, unaenda unatumia na marafiki wako. Sasa Aisha Takia alikuja akaambia hapa basi bila shaka pale babake aje, akamwambia coach, kuna watu wanachungulia. Sasa manze cheki akitaka kudansa, chesa cheki rrrr, inda. Naye jamaa wetu rrrr, oka haya. Salala. Tuendelee. Givadei givadei. Haya haya haya. Wewe. Ni nini mnatingiza tingiza manyungurus? Ni mazoezi. Mumelipa nani gym? Nani mumelipa? Hakuna. Aje. Hawa ndio marafiki wenye tabia na wao. Hawa ndio marafiki wenye tabia na wao. Hebu ambia marafiki wa wote watoke na si nisiwahi waona hapa tena. Sasa angalia ni tabia yenye mko nao mnafanya babangu anifukuze. Eh? Kama pia mademu wanafurahia wakitigiza hivi na sisi tunatigiza hivyo. Eh? Tukifanya hivi na wao wanafanya hivyo. Si unaona wao wanatuonesha masaidongi. Sasa cheki jamaa yetu. Inda, inda, inda wewe onia huyu abebwe bwana. Weshe. Mtazamaji usishagae, usishagae ni kwa nini wanaume wanalipigi kuku. Ni mambo kama haya. Tuchomoke ara hizo sasa, tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale inspector wa wana polisi ambaye anajulikana kama vile Tarpade, Inspector Tarpade.
अपने देश की सेवा करना चाहता हूँ।
Inspector Tarpade mwenyewe ndio huyu, anapenda sana kukula kubel.
अच्छा gold.
Huyu naye ni afisa mgeni ameletwa ara zenye wezi.
Yes sir.
Note कर।
Ni mgeni.
Yes sir.
Okay, Kaburo Kiprono, hebu jaribu kupiga mimi risasi hapa. Tafadhali nofanya haraka. Hai, sasa mkubwa.
Sir.
Mkubwa anawezaje kupiga wewe risasi? That is an order. Kama hutanipiga risasi mimi nitakupiga risasi. Nimekuambia jaribu kupiga mimi risasi. Okay, kama huwezi pima mimi, nataka upime hii chupa. Fanya haraka. Akamisi.
Gold medal.
Wewe ndiye nasikia ati sasa wewe ndiye mtadhi njorwa. Wewe ndiye nasikia ati wewe ndiye mtu ambaye upande wa kulenga shabaha bana machezo eh? Unaona benye umekonda? Unapaa kuwa polisi unakuwa na tumbo kama hii. Eh? Nasikia? Sio kukuja hapa kuleta ati mambo ya unakaa umekonda konda. Polisi ndiye serikali. Na serikali kama iko na mkono mrefu, tumbo inafaa kuwa imefanya nini? Tumbo inafaa kuwa imenona. Nasikia eh?
जानते हो
Hatutaki mahenja, hatutaki watu wamekonda konda. Lazima utengeneze chakula ya serikali. Nasikia kijana eh?
Sir.
Especially chakula ya mkubwa. Especially chakula ya mkubwa inatengenezwa mara moja. Wakati huo huo, huyu Inspector Tarpade, mtazamaji umcheki vizuri zaidi.
Local.
Mwanzo kuli kuingilia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani kwa jina la Asho Korati. Asho Korati akadai kuna mtu ambaye hapa basi anamhanda. Sasa huyu anahanda Asho Korati ati asijenge. Asho Korati anataka kujenga nyumba, lakini kuna mtu anamuitisha pesa.
बोल दिया 10 पेटी।
Nimemwambia nipatie shilingi 200,000. Ng'ombe wewe.
Si nilikwambia muitishe 2.5 million.
10 साल।
Unaona? Huyu mdozo wa polisi huyu Inspector Tarapade ametuma gaidi ahande Ashok Kurati amuitishe pesa. Sijui kama unaelewa mtazamaji. Inspector ndiye anatuma gaidi akahande mtu. Sasa gaidi anaitisha 200,000, anaambiwa aitishe 2.5 million. Wakati huo huo basi tukuje kumpata ama nyumbani basi naye Aisha Takia. Aisha Takia ametoka kwa familia ambao ni maskini na wanakuaga hapa basi bila shaka pale na landlord. Kuna jamaa fulani ambaye sasa anakuaga landlord, jina lake hapa basi ni Sun Gates.
Charming and handsome hero.
Yeah, sasa Sun Gates juu akina Aisha Taki hawataki kulipa nyumba, wanazubaishaga. Sikiza, Aisha Takia wanakaa na mamake na brother yake, baba yao aliaga dunia na wao ni maskini. Na sasa juu hawana pesa ya kulipa nyumba, wanazubaishaga hapa basi huyu Jokopai kwa jina la Suna Gates.
मेरी
Wanamzubaisha Suna Gates eti Aisha Takia ni girlfriend wake. Lala yaye. Sasa jamaa anazubaishwa ili asiitishe hapa basi pesa za nyumba. Mwanzo yeye ndiye landlord. Kwa hivyo sasa hapa basi yeye anazubaishwa huku anasoma sasa ati alikuwa anasomewa barua ati yeye ndiye mtu yule jamaa most handsome.
से
Ni kada ya nguvu. Mtu kama mimi, mtu kama huyu anahitaji dem kama huyu, unaona? Eh?
चालू
My dear, wacha nikwambie, usikubali nichukuliwe na mtu mwingine. Unaona? Mtu kama mimi, jamaa wa nguvu. Na ukicheki jamaa mwenye anasema wa nguvu ni mautete. Ni mautete, maguta. No, hakuna kitu baya kama wewe kuwa mwanaume alafu unanona mpaka shingo. Cheki. Hoi! Mautete. Utaweza kweli? Na upunguza mafuta mpaka baza akacheka. Nasikiaga vizuri sana ukicheka. Wapi? Oye. Na anazubaishwa na manze juu manze hawataki kuwa wakilipa nyumba. Wakati huo huo shasha, pahali ambapo hawa mabeshte wake akina Aje na jamaa wetu Salman Khan wanaporeaga, majangili wake Don Kani wakakuingilia.
तू जानता क्या अबे बोलना, बोल बोल कहाँ रहते बोलना,
Ako wapi Salman Khan? Ako wapi Salman Khan?
क्या पूछा बोलना,
Ako wapi Salman Khan?
कहाँ रहते, कहाँ रहते?
Wewe, mimi ndiye Salman Khan. Patwa kofi. Jamaa akahisi kitefutefu.
मैं राधे
Mimi ndiye Salman Khan. What? Usiwahi nikamata design kama hiyo. Mduzi nataka kuongea na wewe. Okay. Mduzi nataka kuongea na mimi haya twende. Na elewa hawa ni majangili wake Don Kani. Majangili wake Don Kani. Jamaa alinigogesha chuma. Hapa basi majangili kama vile Shayana yule manze pamoja na hapa basi bila shaka pale James walikuwa mtaa. Sasa Golden, ukumbuke mdozi kamili, yani Don Gani ako upande wa United States of America. Golden ndiye anaongoza hichi kikosi sasa. Unaona? Golden anaongoza hichi kikosi.
अबे मस्जिद के सामने से चप्पल चोरी नहीं होती, जिसे जरूरत होती है वो उठा के लेके जाता है।
Jamaa yetu akapigwa mwashi. Na ako mbele hapa basi mdozi, naibu wa mdozi kwa jina la Golden.
बाजार जाके दूसरी।
Hawa watu wakileta ujiga kata wote vichwa.
तू जानता है तू अब तक जिंदा क्यों है?
Simu tena ikapigwa.
क्या?
Okay, edeni kwa kanisa. Hiyo kanisa iko hapo karibu, nasikia leo kuna wako na chama. Hizo pesa zote mubebe. Pastor kileta ujiga mkatakate muue. Wakazima simu.
मेरे लिए काम करेगा
Kwa nini unapiga simu ya kutisha na unaona mimi niko hapa? Kamwambia mimi niko job.
ये
Job gani? Ulitushambulia. Ulitushambulia.
दे।
Golden akamuuliza, watu huku mitaani wanaonaga majangili wangu wanahepa, lakini wewe unavamia majangili wangu kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Huyu ndiye jamaa wako wa mkono. Pigwa kofi akawekwa kando. Hebu ngojeni. Haya, si nimemgonga mbele yako. Mimi nafanyaga kazi kwa sababu ya pesa. Ukitaka nikufanyie kazi, nilipe. Data Pawale alinilipa kuvamia magaidi wako. That's why niliwavamia. Unataka nikufanyie kazi? Nilipe. Nitakufanyia kazi. I am independent. Oe.
तो बड़ा
Na kazi zingine unaweza?
ये भाई लोग
Mimi nafagiaga kufagia.
मत ले।
Wow, unakaa wewe ni jamaa mapawa sana.
Mpaka manze akaimagine ati venye wanaweza fanya mapenzi na yeye. Cheki. Sasa hiyo ni imagination. Sasa huyu manze kwa jina hapa basi la Shayana amesha imagine. Anamuuliza, unawezana manze kama mimi? Kamrushia bunduki. Demoru. Didhekaga. Mimi ni mdedi. Wewe mpaka Shayana akamnoki.
चलाता भी अच्छा।
Kama mnataka niwafanyie kazi, bora tu mnilipe. Nimwambia watu watoke ama niwapige marisasi, mnatoka nikipita. Hey, nilikuwa sasa majangili nataka mtu kama huyo. Bas, mimi nataka jangili kama huyu. Mneno unasema jangili kama huyu na meno imeng'olewa. Au unasema meno, mimi niligongwa kichwa ikapasuka. Huyo katale muru. Huyo jamaa ni mdedri. Hey, kugongwa kofi tu meno inang'oka. Kofi tu jino linang'oka. Wamemuogopa. Lakini hata hivyo sasa nao majangili wake Don Gani wakiongozwa sasa na Golden wakampatia job jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Salman Khan shasha. Weketi huo huo, weketi huo huo hapa basi bila shaka pale Inspector Daware ndio huyu. Alikuja akafukuza kila mtu hapa. Alimuona manzi wetu Ayesha Takia. Niliwahi ni inspector. Unaona ile ni polisi eh? Hii ni gari ya polisi. Sasa nataka kujua wewe unaitwa nani? Unatoka wapi? Kwa nini unatembea mchana? Kwa nini unatembea huku mchana ovyo ovyo? Kwa nini uko peke yako? Makosa ingine, kwa nini uko mrembo namna hiyo? Unajua hii ni kuhatarisha serikali. Eh? Kwa nini uko mrembo namna hiyo msichana? Haya ni mashtaka. Jibu haraka haraka. Kwa nini uko mrembo namna hiyo mpaka inspector wa polisi akikuona anaanza kushikia, anahisi anaanza kushikashikwa na geti nyaku? Hebu niandikie namba yako hapa haraka ama ukuwe na makosa mingi zaidi. Andika namba yako hapa mara moja. Ha? Kwa nini sura yako inakaa inaweza maliza mtu? Kwa nini uko mtamu namna hiyo? Hiyo yote ni makosa. Akamwandikia namba yake ya simu. Inspector akaja akisema namna gani ati just like cocaine. Ati ni mtamu kama cocaine.
साली चलती फिरती कोकेन है, cocaine.
Na unaona amejaa kwa gari la polisi kumejaa mademu. Walola yaye. Alright. Sasa upande mwingine jamaa wetu ameanza kufanyia magaidi wake Don Gani kazi. Naelewa mbeleni alikuwa amelipwa na Data Pawale. Lakini sasa anafanyia Don Gani kazi.
अभी
Ametumwa na Golden waue jangili wake hapa basi Data Pawale.
माँ के
Erwa nimeshakufahamisha. Kumbe na wanapolisi walikuwa mtaa. Cheki maneno. Walikamata moja kati ya magaidi. Wanapolisi walikuwa mtaa. Zaidi kwanza wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na Commissioner Ashraf Khan. Commissioner Ashraf Khan. Punde si punde inspector akaingia.
होने वाली है, पता करो।
Nero commissioner ni mkubwa kuliko inspector. Weka huyo ndani. Commissioner Ashraf Khan hataki mchezo, anakabidhiana na magaidi vilivyo. Huyo ndiye jangili ambaye wanataka kumuua. Ni jangili wake hapa basi Data Pawale. Erwa nilikwambia huku kuna vikosi viwili vya kimagaidi. Data Pawale na kikosi chake. Don Gani na kikosi chake. Don Gani hapa basi bila shaka pale hayupo. Mwenye anaongoza kikosi chake ni Golden. Sasa majangili wake Golden wakaambiwa nyinyi dirini na huyo jamaa mnataka kuua, wacha nisubaishe polisi. Sasa Jabeto alichukua bunduki. Ayaye, na ni inspector Salman Khan alipatana hapa basi na wana polisi. Hey, mkubwa, chukua ndio hii. Kwani wewe kichwa yako ni mbaya? Nimeokota hiyo bunduki pale na nikaona bunduki zinafaa kupatiwa polisi.
वहां पे
Pale nikaokota. Nikaamua niletee serikali. Chukua hiyo. Ama niende nayo. Sasa na majangili wake hapa basi bila shaka pale Don Gani wakapata nafasi ya kupata ule ya kumuua yule jangili wake hapa basi bila shaka pale Data Pawale. Shikwa mkono. Walikuwa wanataka tu kumuua. Dungwa visu kutambalizwa. Wakati ambapo basi wanabonga stara kama hiyo, Ayesha Taki akapita. We mrembo, hebu kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuja, kuja haraka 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 kuja hapa. Okay, ongea nani na huyo? Jangili ameshauawa tayari. Hiyo ilikuwa mishoni hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Salman Khan.
तलाशी लेनी पड़ेगी।
Okay. Kuna bunduki imepatikana hapa sasa, lazima tusearch kila mtu, lazima tuguzaguza wewe kila mahali tuone kama uko na bunduki.
एक minute,
Wewe mkubwa. Usisumbue serikali ikifanya kazi yake. Mkubwa. Usisumbue serikali. Siwache nikuangalilie patwa moja. Unataka kuangalia demu uguzaguza nini? Si mimi ndio nimepata bunduki, niangalie kama ako na bunduki nyingine. Eh? Sasa nikuulize umenigogea wewe, enda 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 enda. Niki ndutige uli mwache ujinga, enda enda enda. Sasa umenigogea nini? Eh? Ukiwacha hata mimi niangalie huyo demu. Unamwangalia huyu ni mali yangu, nataka kuangalia. Kwani ameenda wapi ntem? Mkubwa si ametoroka?
Wakati wa huo commissioner akaingia.
कौन है?
Kitu gani kuendelea hapo? Huyo anafanya nini hapa?
मुझे
Mimi niliyokota bunduki nikaletea serikali. Sasa nikaambiwa ati niko na makosa. Okay, wachana huyo, twende kazi nyingine. Unaona? Akazubaisha wanapolisi na akapatia manze hapa basi nafasi ya kuhepa. Wacha hivyo, akazubaisha wanapolisi wenzake wakapata nafasi ya kuua majangili wake Data Pawale.
MLA Yadav
Sasa Data Pawale alitokwa na wazimu.
वो कुत्ता।
Data Pawale alitokwa na wazimu kuona hapa basi jangili wake ameuawa. Kwa hivyo Data Pawale akadai atafanya revenge. Kufanya revenge akaamua ataua mwanasiasa fulani ambaye ana support akina Don Gani. Naona Data Pawale. Kwa hivyo yule mwanasiasa mwenyewe ndio huyu. Data Pawale akaamua kumuua. Cheki maneno, mwanzo huyu ndiye anapatia kile kikosi cha paa. Akampiga risasi Data Pawale shasha. Wa! Ni revenge ya venye jangili wake aliuawa na kikosi cha magaidi wake hapa basi, venye gaidi wake aliuawa na kikosi cha kina Don Gani, na yeye Data Pawale akaua mwanasiasa ambaye ana support akina Don Gani. Kisha akaita wanaripota wa habari. Akasema mimi ndiye Data Pawale na nimemuua huyo waziri. Tu namna hiyo. Na mtu yote akicheza na mimi, kama ni polisi, kama ni magaidi, ngoja kidogo kwanza. Mimi ni jambazi wa majambazi. Mtu yote akicheza na mimi nitamuua. Sasa Data Pawale ati nikutisha ili magaidi wake Don Gani waogope.
अच्छा नहीं है।
Sasa alikuwa anasoma ile story kwa magazeti. Alafu sasa hapa basi naye Suna Gates anamuonaga manzo wetu Ayesha Takia anatokwa na wazimu. How are you? Dekuo dekuo Suna Gates. Ai, ni mimi nasalimua kweli. Kumbe Ayesha Takia aliamua kuja kumshukuru jamaa wetu kwa venye alizubaisha hapa basi mwanapolisi. Wewe nie kamu kamu kamu. Venye ambavyo alizubaisha hapa basi mwanapolisi.
Hi, thank you very much.
Nimwambia hai. Asante sana.
उस रात अगर तुम नहीं होते तो वो inspector.
Yule inspector wa polisi basi alikuwa amezoea kuniharas, lakini ulikuja ukanisaidia. Akina aje wako mtaa. Jimito akamwambia hapa basi na mimi nakaaga na mabeshte wangu. Tunakaa tu stare kama hiyo. Na umesimama. Kwanza akamwambia asante. Wewe ni mrembo wa warembo, juu ya warembo, mbele ya warembo. Asante sana. No, jamaa anageuzwa kama chapati juu ya hasira.
तुम्हारा नाम
Ololo yaye. Suna Gate.
Nice.
Kuna mtu anapika chapo pale rotikano. Kidogo kaingia jangili. Ah, jangili kwenda kumaliza. Patwa doni moja. Kisha wale mabishti wake wakaingilia. Oh, wewe Suna Gate akahepa. Jangili akafuata na wale mabishti akina Aje wakamfuata hapa basi bila shaka para gaidi. Sasa ni manze sasa bila shaka para speed speed achukuliwe apelekwe hospitalini. Achukuliwe apelekwe hospitalini. Huyo manze wetu Ayesha Takia mwanzo ameumia nini? Ameumia mkono.
Line है तो क्या हुआ?
Kufika kwa hospitali, Dr. Nyanga aliwaambia sikiza. Kwanza unalipa. After kulipa ndio unapelekwa hospitalini. Sasa jamaa wetu aliingia akamkata Dr. Nyaga. Woi, nimekatwa, woi, nimekatwa. Akaambiwa sikiza. Sasa juu umekatwa, panga laini kama sisi. Si hata sisi tumepanga laini.
पहले लाइन में खड़े रहेंगे।
Panga laini kama sisi. Juu unasema kwanza mtu alipe ndio atengenezwe. Panga laini. Sasa unaona hii damu yangu inamwagika kitambo, ni panga laini, si nitakuwa nimekufa. Okay, pia sisi tunamwaga damu. Kwa hivyo unafaa kwanza utengeneze mtu alafu alipe baadaye.
चलो बेटा।
Okay, watu wote kwanza watengenezwe alafu walipe baadaye. Yenyewe mtu anaweza kufa. Yenyewe huyu jamaa wetu ni wazimu. Daktari alikuwa anasema ati kwanza mtu alipe. Na imagine umepata ajali hauna pahali umepanga pesa. Unaona? Lakini wakati daktari alikatwa ndio akajua kuna umuhimu wa kwanza utengenezwe, yani ina maana utibiwe ndio hatimaye ukuje kulipa.
बस।
Ni wakati ule daktari sasa amekuja kugundua.
Directly इतना direct question पूछ रही है, तुमको क्या लगता है?
मुझे तो टप्पू।
Samantha akamuuliza jamaa, unafanya kazi gani? Jamaa akamwambia mimi ni mkora.
तुमको एक काम वाम ढूंढ के पैसे क्यों नहीं?
Mkora gai. Wewe ni gaidi? Ndio, mimi ni gaidi. Nakaaga hapo, mtu anakuja na ananipatia kazi na ananiambia eda uchape yule mtu anacheza na mimi, eda uwe yule mtu. Hiyo ndio kazi mimi nafanyaga. Hiyo ndio kazi yangu. Gai. Yaani wewe ni jambaz? Eh. Haya.
अच्छा
Kuua, kukata. Okay. Umestuka? Acha kusema, sema ndio nimestuka. Huyo ndiye mimi. Jambaz.
Mimi ni jambas. Okay. Mabeshte wangu wote ni majambas.
साहब।
Okay, taxi. Kai. Hebu nionyeshe hiyo staili ya kuita. Nifunze hiyo.
जाना नहीं आती?
नहीं।
Mimi sijui.
जबान थोड़ी सी बाहर निकालो।
Hujui kufanya? Hapana. Okay, toa ulimi nje.
Come.
Mwanza kachomoa kaulimi. Cheki ulimi hapa basi kuwa katamu mtazamaji. Tazama. Wow.
Now bend it like that.
Kaulimi ambako hapa basi kameoshwa, kamekaangwa. Okay. Mwanza kakamata ulimi stara kama hiyo, kisha kaambiwa puliza. Watu wa taksi wakakuja wote. Wewe. Manza amefunzwa namna hapa basi ya kupiga binja. Wewe. Neigana. Maridadi. Hakika Manza kaanza kumnoki jamaa wetu. Ewe. Aisha Takia ameanza kumnoki jamaa wetu hapa basi kiplani. Cheki mpaka hapa basi asikii kuachilia vidole vya jamaa wetu. Maridadi. Asante sana. Pozi kibisha. Amemnoki jamaa wetu kwa venye ameweza kumsaidia. Kumbe hapa basi bila shaka pale naye yule inspector wakiwa na polisi. Yule inspector wakiwa na polisi hapa basi bila shaka pale, cheki maneno, yule inspector wakiwa na polisi sasa alikuja manyumbani. Just imagine, alikuja manyumbani kwa kina manze wetu, alikuja manyumbani kwa kina Aisha Takia. Wololo yaye hoja yake tu anamtaka Aisha Takia, lakini juu inspector wa polisi akaanza kuwa harass. Cheki,
Permission मिली है, यहाँ चद्दर बदलने का काम चलता है।
हाँ?
akaanza kuwa harass ati anatafuta madawa za kulevya. Sasa mamake Aisha Takia akamuuliza, kwa nini unafanya namna hii? Ako wapi bwana yako? Mama akamwambia, mimi sina bwana. Mimi sina bwana. Okay. Na huyu ni mtoto wako. Huyu ni nani? Huyu anakuwaga ni sister yangu.
मैं, मेरी माँ और मैं
Ni sister yangu na hajaolewa, ni sister yangu na hana bwana.
रोज
Kumbe yule hapa basi Sunagita alikuwa mtaa.
अगर
Hawezi karibia. Kwanza akiona ni polisi.
जब भी आते पर
Ni sister yangu tunakaaga hapa. Baba yetu alikufa, sasa tunakuwa ni sisi tu. Okay, we. Bedroom yako iko wapi? Okay, twende nipate huko. Juu tu ni mwana polisi, juu tu ati yeye ni inspector wa polisi. Na amepata habari ati mama hana bwana. Hebu kuja ukae hapa. Sasa. Kwa nini uko na msichana mrembo namna hiyo? Na pia wewe ni mrembo? Kwa nini mnaharibu hali ya maisha ya wanaume kwa sababu ya kuwa warembo? Mama ni mrembo, msichana ni mrembo, na ati hauna bwana. Kwa nini hauna bwana? Ha? Hiyo si unajua ni kuvunja sheria. Unakaaje ukuwa mrembo namna hii na hauna bwana? Okay, wacha kulia, wacha kulia. Sasa iko hivi eh? Serikali imehurumia wewe kuona wewe hauna bwana. Kwa hivyo serikali imejitolea sasa kuchukua msichana yako. Sasa ile kitu utafanya ili kuondoa hii mashida imekuwa mingi sana, si ndio? Nataka tu unipatie msichana yako, ukinipatie msichana yako maisha yatakuwa mazuri. Nasikia mama? Na ujue serikali ikitaka kitu inachukua. Sasa serikali inataka msichana yako, kwa hivyo lazima unipatie msichana yako. Nasikia eh?
Handle
Utamwambia tu iko mtu ya serikali anataka kuoa yeye ili maisha ikuwe mzuri. So lazima ushughulikie hiyo mambo na ujue serikali ikitaka inataka. Serikali iko na mkono mrefu. Mapua ya serikali inanukia mbali. Nasikia eh?
Case.
Serikali iko na akili mingi. Serikali inaona mbali. Nasikia? Masikio ya polisi inasikia mbali sana eh? Kwa hivyo pia tumbo ya polisi nayo pia inataka kuwekwa vitu mzuri mzuri. Na sasa serikali inataka kuchukua masichana yako. Kwa hivyo ni hiyo kitu tufanye mara moja. Huyu naye akajifanya nini? Akajifanya mchongo. Rrrr, Inspector Inda.
तू ही अंकल है जो यहाँ रहता।
Wewe ndiye landlord huku? Ndio, mimi ndiye landlord huku na mimi ndiye naangaliaga kila chukua dondi ingine.
आज से तू जानवी का हुआ।
Akaanza kuona watu wawili sasa. Akaambiwa kuanzia leo hii nataka uniambie kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Toningo dongani hai? Neja.
समझ गया।
Umesikia? Kila kitu chenye kinatendeka hapa, especially mtu yoyote akikuja kutembea hapa, unaniambia. Sasa hebu tukuja kupata nayo. Oi.
Karaja Ubudhi ndiye huyu.
ये कौन है?
Karaja Ubudhi akaulizwa huyu ni nani? Ah, huyu ni mama yangu. Karaja Ubudhi. Eh? Unawezaje wachilia mama yako? Mara ya mwisho kwenda kutembelea mama yako ni lini? Oh, wachana na mtoto yangu. Karaja Ubudhi. Eh? Huu ni mama yako.
कर दूंगा।
Kazi yako ni kukula. Hutembeleagi mama yako kwa nini? Babaka aje akakuingia. We dadi dadi dadi. We ujifanye sini marafiki wako.
ये सब क्या हो रहा है?
We Karaja Ubudhi ni nini baya?
दोस्त।
Karaja Ubudhi ni best yetu. Are you sure aje? Hapana we. Akafinywa ndio ari mabest wangu ari mabest. Ici ni ndugu katari andu twi ndugu muno aya.
माँ का
Okay, rafiki yetu tutaendelea na hiyo mchezo siku ingine. Yes, we uangalie mama yako. Karaja Ubudhi. Nini kilikuwa kinaendelea hapa? Mbona watu walikuwa nakutandika? Hiyo inakuwa ni game yetu, yani tukipatana tunatandikana, ni kamchezo yani kama best selection na mabest. Simeona wakutandika seriously. Hapana, ni kawaida yangu kuchapwa na hao wakinipata. Lakini Karaja Ubudhi alikuwa amewachilia mamake. Sasa walikuwa wanamtandika ili arudilie mamake. Sasa na Red Road ndio huyu hapa basi Suna Gates. Suna Gates akajua acha akaingia kwa lift.
कहीं,
Ah, nao walikuwaga mtaa. Wamefuata manzi wetu hapa basi bila shaka pale huyu Aisha Takia.
लेकिन तेरा बाप सड़ा रहा है।
Okay. Sasa jamaa wetu akaambia hawa waende waharibu lini? Waharibu lift. Wow. Akina aje mabeshte wake jamaa wetu Salman Khan. Mabeshte wa jamaa wetu hapa basi Salman Khan. Wewe. Sasa jamaa wetu akaingia kwa lift na amebonga na wale mabeshte wake waharibu ile elevator ili apate nafasi ya kubonga na huyu manzi. Sasa mokora, poa sana mrembo. Na usije kasahau naye huyu ndio Chokopaya, Suna Gates we. Okay, shika hii pesa yako. Na nikumzobaisha ati pesa yangu umenilipa kwa nini? Oh, hautaki? Okay, sawa. Na nikuzobaishwa lift pande juu. Lift kapanda juu. Lift kupanda juu. Hawa mabeshte wake jamaa wetu wakaenda wakaharibu. Ila pesa yangu ni aje? Huyu alizubaishwa.
हो गया?
Wakaenda wakaharibu lift. Unaona? Sasa huyu akuwa anaigoja juu. Akuwa anangoja lift juu ikakwama. Na unaona ni plani ya hawa ili jamaa wetu apate nafasi. Akina Aje ndio wameharibu lift. Ili jamaa wetu Salman Khan apate nafasi hapa basi ya kujitetea kwa kale kadem shasha. Unaona? Na hapa kuna jamaa kwa jina la Suna Gates. Suna Gates ametokwa na wazimu juu anajua kwa lift kuna mwanaume mwingine. Sasa naye manzi hawajaiongea vizuri na jamaa wetu. Kai, lift imeharibika. Guys, tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Nimesikia ni kitu kama hivi 1 hour. But usijali as long as hauko peke yako.
बाद में
Otherwise mudu no ta ũrĩa ũngĩ.
मोटापा, सफेद बाल,
Tukae tu kama dakika 10, dakika 20, dakika 30.
ढेर सारी झुर्रियां, सारी झुर्रियों को ये ढेर सारा makeup.
Hapana, mimi nataka kutoka kwa hii lift. Na wewe ni mrembo, kwani unajipakaga nini? Wewe mtu wa kutengeneza elevator, tafadhali dakika moja hiyo elevator ifunguke. Wewe mtu wa elevator, tafadhali hiyo elevator ikae 1 hour. Nasikia? Sasa mtu wa elevator akachukuliwa. Suna Gates ametoka na wazimu. Suna Gates ana imagine kuna mwanaume kwa elevator na anasema ati hapa basi bila shaka pale ati yule manzi ni manzi wake. Anasema ati Aisha Takia ni manzi wake.
नाम क्या है?
Haya, sasa Suna Gates ndiye anasikia kulia. Chama yetu naye wakaendelea hapa basi kubonga. Wewe nikuulize, uko na boyfriend?
आज तक कोई ऐसा मिला मैं अपना बॉयफ्रेंड कह सकूं?
Bado. Sijapata mwenye anaweza nifurahisha.
क्या रिक्वायरमेंट क्या होती?
Kwani unataka anakaa aje?
का
Mrefu. Ndiaingirana.
अब हो
Amesoma zaidi? Ai, bado.
एक अच्छा इंसान।
Mwaminifu. Oi. Handsome sijali, awe na sura asiwe, sitaki kujua, bora tu awe mzuri na ambaye ako na masters degree.
Lakh.
Okay, good luck. Hatuigiani.
देखो क्या हुआ।
तुम्हें किस तरह की लड़की?
Na wewe uko na girlfriend, unataka girlfriend aina gani? Mimi yoyote, bora tu ni mtu na ako na kila kitu cha dem, huyo tunaweza sikizana. Haijalishi ametoka wapi ama anafanya nini, bora tu anipende. But mimi ni jambaz.
Switch on करते लिफ्ट सीधा 2 फ्लोर नीचे जाना चाहिए, समझा?
Sasa mtu wa kutengeneza lift naye alikuja akaanguka. Hii ni plani ya babeshte wa jamaa wetu. Sasa hii kwanza kutingika tingika, manza akastuka. Kai nishikilie. Kwanza cheki venye alileta leta Saidongi cheki. Hii yote ni plani ya jamaa wetu.
Road पे है मेरा cell phone.
Umekalia makagale yangu. Kwanza hapa basi simu ya jamaa wetu ikaanza kuitana, akachukua.
Land.
Ni simu sasa, rudisha. Inda. Salala. Mishoni hawa watu hapa basi imeweza kuingiana. Sasa nimemaliza. Sasa wanaongea na lugha yao ambao hapa Simanza hawezi jua. Nimemaliza kutengeneza hii lift iteremshwe mbio mbio. My dear, unasikiaje? Nasikia mate ikiwa mingi kwa mdomo yangu. Mate nasikia ikiwa mingi kwa mdomo yangu. Na nini ingine? Ndiraigua gukinunga mitungo. Hata mimi nasikia joto ingine mingi. Hata mimi nasikia temperature zikiwa juu. Uko na meno ngapi? 38. Mimi ni 40. Nasikia mate yangu ikiwa moto inahitaji kupimwa. Kidogo lift ikateremka. Maza kashikilia jamaa wetu. Hii ni plani ya jamaa wetu. Oe, mnaonaje maseia? Mambo imeingiana. Tena kushika manze sere kama hiyo, akaanza kuota ati yeye ni mfalme na manze ni malkia. Sasa inaitagwa daydreaming. Kuimagine shasha. Ana imagine kwa ameshikilia manze. Okay. Acha nimkamatilie. Acha kwenda kumkamatilia, lift ikafunguka. Anadihutetie modo. Sijaguza mtu mimi. Okay. Manze ashajipa, manze ashamnoki jamaa wetu. Wololoya. Ashamnoki tena vibaya zaidi. Huyu Aisha Takia. Naye Jokopai alikuja sasa. Ako wapi huyo mtu mlikuwa naye? Manzi akahepa. Manzi kuhepa kukakuja kadamu kingine. Akashika akidhani yule manzi wake. Kuja twende nyumbani. Akabeba mtu wa wenyewe. Akabeba mtu wa wenyewe. Sina gate hapa basi anakuwa Jokopai.
वो गनी भाई को नहीं जानता है?
Alright. Ugomvi nao basi bado unaendelea.
वो भी आप ही तू। Hello,
Wakati huo huo,
phone काय को किया?
तेरे साथ मीटिंग करने का है।
Data Pawale akampigia mwashino Habas Golden akamwambia anataka wafanye mkutano. Unaona? Data Pawale akamdungia mawasiliano hapa basi bila shaka pale yule Golden akamwambia wanahitaji kupatana. Kwa hivyo alikuja kufanya mkutano. Na mtazamaji, nataka ujue hizi ndizo vikosi vile deadly. Wewe unakaa wapi?
तेरे हाथ
Hizi ndizo vile vikosi videdri zaidi vya kimagaidi. Data Pawale na Golden. Lakini Golden, we ni aje unanicheki namna hiyo kora nyenda? Ha? Kwani unanitaka? Data Pawale basi Data Pawale anaulizwa na jamaa wetu. Lakini Data Pawale akamuuliza jamaa wetu, kwa nini basi ulinigeuka? Akadai, I work for money. Mimi nafanyaga chapaa kazi.
वो शर्तें हैं तेरे करें।
Golden, unataka nini? What do you want? What? Kamwambia kuna jamaa nimeenda kuitisha pesa. Akaniambia kikosi cha Golden kimechukua chapaa. Kwa nini mnaingia territory zangu? Kwa nini mnaingia territory zangu? Mnafaa kukaa upande wa magharibi, mimi nikae upande wa mashariki. Wakaanza kuletana juu.
भेजा गरम कर।
Golden wakaanza kuletana juu hapa basi na Data Pawale. Nelwa Golden ndiye sasa basi anashikilia kikosi chake yule Don Gani. Mwanzo Don Gani ako upande wa United States of America. Wakaletana juu zaidi. Huku Data Pawale akaanza kumwambia basi anafaa anamwambia huyu Golden wanafaa kuachana territory zingine. Salman Khan akamwambia let us kill these people.
इनमें एक एक सुराख और
Hakuna haja ya mahadithi, situaue kubakia kikosi kimoja cha kimagaidi.
मेरे सामने देख के बोल। ए, बता।
Wewe ni nani? Umeanza kuongea ulikuja juzi. Wewe gwiraga ukire. Kutari hakiri we. Hujui huyu ni mdozi wa magaidi. Jinsi anamwaja jamaa wetu. Lakini jamaa wetu anamuuliza Golden, say the word. Anamwambia Golden, niambie tuwaue. Hata hakuna haja ati huku kuwe na vikosi viwili vya kimagaidi. Tuue hawa watu kubakia kikosi kimoja cha kimagaidi. Hakuna haja kushinda tukibishanaga ati oh, wanaenda territory, wanaenda wapi. Nipatie ruhusa niue hawa watu mara moja. Na kwanza unaona amefanya makosa, amenishika tai. Sasa bila hata kuambiwa akamuua. Kitanze sasa. Baina ya majangili wake Abbas Golden na majangili wake Data Pawale. Majangili wa Data Pawale wakazima umeme, wakazima stima. Ikawa sasa ni mauano. Ikawa sasa ni mauano mtazamaji. Baina ya majangili wake Data Pawale na kikosi cha kina Golden. Mauano, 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 mashambulizi.
Wilililililili. Mashambulizi makali zaidi. Majangili wake Golden na majangili wake hapa basi Data Pawale. Ikiwemo jamaa wetu. Kwanza jamaa wetu anawamaliza kuwamaliza. Cheki. Anawamaliza kuwamaliza. Hey, ni mimi, ni mimi. Jinsi anajitetea. Why? Majangili wake Data Pawale ni kumalizwa. Majangili wake Data Pawale wanamalizwa kumalizwa. Wenye walisalia Data Pawale na magaidi wake watatu wakaamua kuhepa.
नहीं भाई कौन है?
Wow. Lakini Jinsi hakufurahia. Hebu angalia hii ng'ombe. Sasa tungekufa hapo ungesema namna gani? Ino yaumire ku. Tungekufa hapa wewe ulianzisha vita na hata hakuna mtu amekwambia. Wagai wale tuli horo tuli wale tulionana wewe. Jinsi anamwambia jamaa wetu atakuja wakati mmoja kupigana. Wow.
जवाब दे
Ikawa ripoti ilifikishwa basi na waandishi wa magazeti. Kwa hivyo Commissioner Ashraf Khan lazima aulizwe hapa basi, watu wengi sana wamekufa. What happened? Lakini Commissioner Ashraf Khan hakubonga. Kwa nini hakubonga? Tutakuja kujua ni kwa nini. Huku manzi wetu naye kumbe huaga anatumia gari fulani la moshi. Gari la moshi ndilo hili. Unaona? Wanatambaa pamoja na jamaa wetu Salman Khan.
डब्बे में क्या है?
Hey, umebeba nini? Hey, mshere. Okay. Tokehe. Ai, bado hii ni ya home. Ni ya home. Ako na lunch box.
Raju.
Kwa nini nilikupigia simu na hukushika? Nero jamaa wetu hanaga namba za huyu manzi. Hanaga namba za huyu manzi. Kwa nini huku nilikupigia simu na hukushika?
Number है 945।
Eh? Oh, hata mimi ni manzi akampea sasa namba yake. Ai, pengine hukupiga ile namba. Namba yako kwa nini? 0724279649. Oh, hii ndio namba yako eh. Guy, okay, kwa nini na mimi nilikupigia na hukushika?
Number चाहिए।
Uko na namba yangu? Hapana. Na ulinipigia na nini? Oh, ukitaka namba yangu, kwanza salimia mabest. Huyo anaitwa AJ na wengine Kimanidu tu na Irogogo koma na Masharia Kigurumuki. Hao ni mabest wangu hao wote. Sasa manzi akafresh. Sasa hiyo ndio namba yangu. Ulikuwa unaniambia umenipigia na namba gani na huna namba yangu? Ukitaka namba ya msee unaomba tu. Okay, sawa. Ikawa sasa manzi aliona ile time walipelekana jamaa wetu. Kwa hivyo siku nyingine akapanda na akatime. Bahati mbaya kukaa mtu mwingine. We, bwana yangu amekaa hapo. Ati amekaa hapa. Na mbona simuoni? Ameenda choo. Ah, okay. We, hii gari la moshi linaga choo. Amuka. Nakwambia amuke, bwana yangu anakuja kukaa hapa. Otale tobo. Ukiabua na mtu bwana yake anakuja kukaa unaenda nogo. Usijali mimi sio mbaya. Ni kiti sitaki mtu mwingine akalie. Kwa nini hataki mtu mwingine akalie? Juu ali expect Salman Khan. Kumbe leo hii Salman Khan hakukuja. Maza kaenda peke yake. Huyu naye baada ya kuhandwa, cheki nakaga na mamangu namna hiyo namna hiyo. Uangalia anaendaga mpaka akifunga mamake kiremba kutoka wakati alitanikwa. Siku nenda siku rudi, ikawa sasa hapa basi mpaka brother yake hapa basi bila shaka pale manze wetu Aisha Takia.
जगह पर
Aisha Takia kabradha kake kashajua hapa basi jamaa wetu Salman Khan anakuaga boyfriend yake.
वो
Kwa hivyo kanakujaga hapa basi bila shaka pale wakati mwingine kumgotea. Unaona? Kana enjoy zaidi. Mwanzo kanaona sasa sister yake amepatana na mtu wa nguvu. Kanaona sister yake amepatana hapa basi bila shaka pale na boyfriend wa power. Sio chokopai kama vile hapa basi bila shaka pale Suna Gates. Neno wameishi bila kulipa nyumba juu kumzubaisha hapa basi Suna Gates.
ये body
Naona? Huko kijana anamwambia hata mimi nafurahia sister yangu ako na mtu ako na maso. Jamaa wa power, mtu wa nguvu. Sasa hata nitakuwa ninachokoza sana. Kambu hakuna haja kuchokoza. Na ukitaka kujaza kama mimi, unakula chakula mingi na unaenda kwa choo. Yaani unakula chakula kidogo na unaenda kwa choo mara mingi. Hata sister yangu anafanyaga hivyo.
अब मेरी लड़ी है बस।
Ndĩraigua ngenete muno muno, ndĩraigua ngene. Aka kijana amefurahia zaidi. Kijana amefurahia zaidi. Upande wa yule mwanapolisi, hakika ikawa ni mazoea yake kila wakati kumhanda, kumpigia mamake Aisha Takia na kumwambia either ampatie Aisha Takia ama atawaharibia maisha. Hicho ni kitu ambacho anawaambia kila siku. Imagine anawahanda kila siku, ati lazima wafanye hivyo, ati lazima wafanye hivyo, anawahanda kila siku. Lakini Lakini ni kitu ambacho mama hawezi kataka. Mwanzo najua ya kwanza kabisa yule mwanapolisi ni mtu mbaya zaidi, na tena anawalazimisha. Sasa cheki venye ambavyo yule mwanapolisi alifanya. Alikuwaga ametuma gaidi. Utazame hapa vizuri zaidi. Alikuwa ametuma huyu gaidi amhande mwenye hii plot, ampatie pesa.
वो
Sasa unaona anapigia Ashraf, anapigia commissioner simu, anamwambia ati hapa kuna mwanapolisi ameuawa. Lakini yeye ndiye amewaua. Kwa nini awaue? Hebu tuone ni kwa nini. Huyu Inspector Daware sio mwanapolisi mzuri hata kidogo. Inspector Tarpade. Check venye alifanya. Kabla hajapiga simu, aliua mwanapolisi mwenzake. Unaona? Na kisha hatimaye akaua yule gaidi ambaye yeye mwenyewe alikuwa amemlipa. Akaua mwanapolisi mwenzake na kisha akaua yule gaidi, na huyo gaidi yeye mwenyewe ndiye alikuwa amemlipa ahande huyu mwenye plot. Kisha kaambia mwenye huyu plot, sikiza. Si umeona chenye kimetendeka hapa, nimeua huyo jangili na nikaua huyo polisi ili kuokoa maisha yako. Kwa hivyo sasa hii plot uijenge na uiandike jina yangu. Juu kama ungekufa, unaona sio gaidi alikuwa anataka kukuua. Kama ungekufa ungewacha pesa yako yote na utajiri wote wenye uko nao. Sasa nimeokoa maisha yako, na wewe basi ujenge hii nyumba na uiandike jina ya bibi yangu. Usiandike jina yangu, uandike jina ya bibi yangu ili serikali isijue mimi ni tajiri. Sawa? Bibi yake anajulikana kama vile Nandini.
Hello Nandini, हाँ तुम जियो हजारों साल।
Hello Nandini, umepata plot? Enyewe mwenye plot akahandwa stara kama hiyo. Hii ni kutuonesha kabisa huyu Inspector Tarpade sio mwanapolisi mzuri hata kidogo. Sasa kuna muuzaji wa bangi na huyu jamaa ananunuaga bangi. Huyu Sunageta anavutaga bangi. Tafadhali usiwaambie we ati nini? Usiwaambie nafanyaga nini?
Follow me sir.
Fuata yeye. Ni jamaa kuuza bangi. Fuata yeye, fuata yeye, fuata yeye. Okay. Yo sio aigira hau. Okay, afuatwe Hamza Kibla Kenyatta, wewe unaenda wapi? Ndio siku umesema tufuate yeye. Okay, nakuuliza. Huyo jamaa nimeona kuna kitu amekwambia, si ndio? Kuna kitu ameniambia. Na nimeona amekwambia kwa masikio, si ndio? Ameniambia usiwaambie kitu yoyote. Okay. Sasa ni mimi nakuuliza, amewaambia nini? Amekwambia nini kwa masikio? Si nimekwambia venye ameniambia. Nakuuliza huyo jamaa amekwambia nini? Si nakwambia venye huyo jamaa ameniambia. Na nakwambia uko wewe kijana wacha ujinga, nakuuliza, nakwambia hunguni. Okay. Amekuja hapa akanishika hivi. Akanikaribia. Akaniambia hivi. Usiwaambie chochote. Babu, nakuuliza uniambie venye ambavyo amekuambia. Kijana, Na ngoja nipumzike. Ngoja nipumzike alafu endelee kunichapa. Nimemaliza kupumzika sasa. Moja, patwa moja. Wewe nitarudi. Muuzaji wa boza tena akapita hapa. We. Shh, usiwaambie chochote kunihusu. Bado anafuatwa. Mkubwa ameniambia kitu kingine huyo jamaa. Okay, hebu sasa niambie amekwambia kitu gani? Na ufanye haraka eh?
नहीं sir, नहीं नहीं।
Fanya haraka uniambie chenye ambacho amekwambia. Okay. Mara ya kwanza aliniambia nisikuambie chochote. Mara ya pili akaniambia nisikuambie chochote, lakini ng'ombe kama wewe unaniuliza venye nimeambiwa. Unaniita ng'ombe? Unaniita ako wapi? Jamaa wetu akahepa. Leo ni siku nimeamka na mkono mbaya. Wacha achungulie aone yule jamaa anachezaga na demu yake. Ndio ako na ugomvi, Sunageta ako na ugomvi na huyu jamaa juu. Anachezaga hapa basi na Aisha Takia. Tena aliambiwa na inspector ati akiona mtu yote mwenye anachezaga na ule demu amwambie. Okay, ule mtu anachezaga na ule demu, demu yako ako hapa ndio ule. Ndio ule. Ndio sasa ni ugomvi. Juu Sunageta anamtakaga yule manzi. Haya, inspector akakuingilia.
मुझे इस आदमी की तलाशी लेनी।
Kila mtu asimame pahali aliko, kila mtu hapa ni suspect. Nyinyi wote ni masuspect. Na mtu asijaribu kusema ati ni kuwekelewa. Watu wote wenye tunawekaga ndani inakuwa ni kuwekelewa.
तू वही है ना?
Kijana eh? Ulipata bunduki ukaletea serikali.
No?
Upata ndem ukajiwekea, si ndio? Hiyo ni makosa kubwa sana. Eh? Na wewe unauzaga bangi, si ni bangi?
Si ni bangi na ndiye amemweka. Inspector ndiye amemweka hii bangi. Eh? Kijana, hizi ni bangi, nyinyi wote mmeona hii ni bangi eh? Kumbe hii ndio biashara mnafanyaga hapa eh? Kuuza bangi. Na jamaa wetu ako na uhakika hana bangi. Akina aje wakashtuka. Eh? Yeye anajua wameulizana tu hapa Baskale Kamanze Aisha Takia.
किस लिए?
Inspector. Tena bangi ikapotea. Haya, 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 haya. Huyo kari morogi. Iko wapi bangi? Eh? Mkubwa. Hey, inspector unauzaga bangi? Unasema nauza bangi na hata wewe uko nayo. Watu mumeona inspector ako na bangi. Iko wapi imepotea? Wacha nikuambie inspector. Huyo dem ni wangu. Na unaona hiyo trick ya kuniwekelea bangi? Akatoa bunduki.
समझो तुम
Wachana huyo dem. Unaona hiyo hata ya kuniwekelea bangi? Mimi ndiye nafunzaka polisi. Unasikia? Mimi ndiye nafunzaka polisi tricks kama hizo. Hizi ni marisasi. Unaona ile bunduki nilikuletea ilikuwa yangu. Zuna gesi huyo akaumelia.
किधर है?
Unaona hiyo bunduki ilikuwa yangu. Mimi si hesabu ni watu wangapi ninaua, lakini wewe ukiua moja lazima ujifiche sana. Unasikia? Mimi naua mamia. Wacha wewe unanitisha na kapisto. Natumiaga bunduki kubwa, sio pisto. Tena watu wameenda. Wewe, unasikia? Kwa hivyo ukikuja kucheza, ujue unacheza na nani. I'm the most wanted man. Eh?
जरूरत
Najua story yako kuhusu venye uliua mtu. Eh? Na najua plot yenye imeandikwa Nandini, bibi yako eh? Hiyo story yote ninajua. Kwa hivyo usijaribu kupita kwa njia zangu inspector. Unasikia? Mimi ni jambaz. Mimi ni jambaz wa majambaz, jua majambaz. Eh? Na situli yangu na polisi. Eh? Situli yangu na polisi. Polisi naweza hata nikaua 50 nikitaka. Kai, mtu anatisha polisi. Na ukicheza na huyo dem nitakumaliza. Ninapenda huyo dem na kuna kitu siwezi fanya juu yake. Mimi ni jambaz wa majambaz, juu ya majambaz, mbele ya majambaz. Gaidi wa magaidi, juu ya magaidi, mbele ya magaidi. Shisha. Sasa inspector alikuja mbio mbio akapata kale kamanze cheki. Wewe na mwenye ile gym, shut up. Akamwambia yule Shakir Kanta Shakuwata, babake aje akaambiwa shut up. Masichana. Yaani sasa wewe ndio uko na mkubwa wa magaidi ananitishia mimi. Eh? Eh? Badala ukae na mtu mzuri polisi, unakaa na gaidi. Wacha nikwambie, ukiendelea kupendana na huyo mtu nitakuua. Eh? Imagine huyo mtu ananiambia ati anaweza fanya anything for you. Anasema anaweza fanya chochote juu yako na akanihanda juu yako. Ujue venye utakaa hii town. Ujue venye utakaa Mumbai. Ujue venye utakaanisha na mimi hapo upande wa Mumbai. Uchunge sana. Lakini manzi alienjoy. Mwanzo amepata habari ati jamaa yetu alisema I can do anything for her. Hiyo ndio ilifurahisha.
जो तुम कह रही
Hiyo ndio ilifurahisha manze sasa. Ati kwa sababu inspector amemwambia life venye ambavyo Salman Khan alidai. Mwanzo Salman Khan alisema ati I'll do anything for her. Sasa manze akajua automatically Salman Khan anampenda.
रोज मैं
Hiyo alifurahisha zaidi mpaka akakuja kujadiliana hapa basi na brother yake. Hadi akakuja kujadiliana na brother yake. Sasa jamaa wetu wakati mmoja manze alimpigia mawasiliano. Jamaa wetu hupenda sana kujiona hapa basi filamu za DJ Afro kwa runiga. Unaona?
और
Salman Khan ndio huyo. Sasa manze alimpigia mawasiliano. Akamwambia there is something that I want to tell you. Kuna kitu nataka kukwambia. Jamaa wetu akamwambia basi kama kuna kitu nataka kuniambia, kamu tupatane pahali fulani. Alright, wakaagana wapatane pahali fulani. Mwanzo manze anataka kumwambia jambo fulani. Anahisi mapenzi kwa simu. Cheki manze venye anazunguka zunguka. Mwanzo alipata habari kwa jamaa anampenda, kwa hivyo pia anataka kumwambia hapa basi anampenda. Unaona? Tupatane pahali fulani basi uniambie venye unataka kunishow.
I wanted to say something personal to you. So can we
Can we meet?
आधे घंटे से पत्थर पे पत्थर बंद कर।
Can we meet? Yani Manze akamwambia hapa basi wapatane pahali fulani. Hivi ndivyo hapa basi bila shaka pale Manze alikuwa anataka.
यही
Sasa Manze walikuja wakapatana, ndio. Walikuja wakapatana manzo. Manze alifahamisha basi anataka waonane na jamaa yetu akakuja. Lakini Manze anashindwa kusema kuwa anampenda.
पता नहीं
Leo ni wale watu wakitaka kuambia kitu anapita sonorua. Unaona? Anaenda hivi. Anazunguka. Cheki kuchora chora hapa basi sakafu na kadhalika. Lakini jamaa wetu alimwambia direct, I love you. Mwanzo Manze alimwambia wewe ni gaidi. Na mtazamaji utaona kabisa kabisa hapa basi bila shaka pale ni vizuri kuambia mtu wewe ni nani. Ambaye anakupenda akupende, ambaye hakupendi achana na wewe.
मैं तुम्हें चाहता हूं।
Unaona?
बात मैंने
Ni vizuri kujionyesha wewe unafanyaga nini. Ila kuna watu wengine wanajifanyaga woi, mimi ni mzuri, mimi nafanya mambo mazuri. Unafaa kushow your true colors. Kama mtu atakupenda, akupende. Mwanzo you will never change. For example, tuseme wewe unavutaga bangi. Hufai kudanganya demu anze kumwambia mimi hata fobe sikunywagi. Hapana. Unakuraga miraa, muonyeshe kabisa hicho ndicho kitu ambacho unafanya. Unaona? Unakasirikaga, unagoga mtu. Kasirika na mgoge, mwambie hivyo ndivyo nikasirika nafanyaga. Hivyo ndivyo kunafaa. Jamaa yetu alimwambia Manze, life, mimi ni gaidi. Naye
Close your eyes.
Manze naye akamwambia hata kama basi wewe ni gaidi, then I
I love.
love. Lakini kabla hajamaliza majangili wakakuingilia makosa. Manze ameshajua jamaa wetu ni gaidi ndiyo. Kwa hivyo hata kitu kama hichi kitokea, Manze aweza akashtuka. Imagine kama jamaa wetu alimdanganya, alafu amiwe stari kama hiyo. Jamaa wetu alichukua mawe. Wakati unaambiwa I love you unakuja kukuku ngai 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 ngutona. Ai! Wa waya ya umeme. Akamwambia Manze tuleta mkono. I told you mimi ni jangili, sikukuficha. Nilikwambia mimi ni jangili na mimi ni hatari kubwa zaidi. Kazi yangu ni kuua. Mimi ni jangili na kazi yangu ni kuua. Na hawa na wao juu wamekamu, juu wamekuja, watakipata cha mtamakuni. Akawanza sasa upande wa reverse.